Bismillahi, hili neno la uchawa bwana, kwa kweli ni kujikomba, haina tafasiri. Wacha hiyo kukwatua kanyaga chini, lakini ni kujikomba. Na kujikomba kuna tabia, kuna udhalilishaji ndani yake. Lakini la pili ni kwamba inajenga tabia ya kuto kujitegemea, jambo ambalo taifa hili linataka linakataa. Kwa hiyo unapoanza kujikombakomba, maana yake unajiwekea utaratibu wa kwamba yako sio, lakini ya mwenzangu ndiyo. Na katika mazingira hayo hujitegemei, fikira zako zinakuwa zinabanwa wakati wote. Halafu jingine naloona hapo ni kwamba unakosa kujiamini. Mtu anayejikomba siku zote hajiamini, na ikifika hapo maana yake ni mtu bendera ufuata upepo. Na dunia leo kwamba lazima tufike mahali tuwafanye vijana wetu, wananchi wetu, taifa letu lisonge mbele kwa kujiamini. Na hiyo haina maana kwamba tusitegemeane, la hasha, tulazima tushirikiane, lakini kwa kuheshimiana katika misingi ya amani na ubora na kuaminiana. Asante mwenyekiti.
Asante sana.
Solution hili, jambo la kwanza inabidi vijana wetu wawe na self awareness. Hatujitambui, ndio maana tunafuata mkumbo na ndio maana tuna, yani we are tossed to and fro. Kwa hiyo lazima hata mitaala yetu shuleni lazima tuweke masomo ya kujitambua, na kwa sababu tunazungumzia dini, viongozi wa dini tuwe na hizi session kwamba you have to know who you are, na katika kujitambua lazima ujue your strength and your weaknesses. Solution la pili ni tuache kupenda shortcuts, kwa sababu mtu yuko lazy, anaona siwezi kufanya kazi, kwa hiyo ngoja nijiambatanishe na mheshimiwa Nape hapa, najua nitapatapata viela hela kila mwisho wa mwezi au from time and again. So we are lazy, na hiyo it cascades down kutoka kwenye roots za mfumo ambao tupo.
Ya, mimi nafikiri kwamba huyu anayefanya uchawa na huyu anayepokea huo uchawa unaofanyika wote wana benefit. Anayefanya uchawa anategemea kupata something. Anayepokea uchawa na yeye anaburudika kwenye nafsi yake kwamba after all, kumbe wananipenda, wananisifia, na yeye ana kitu anachokipokea. Na sidhani kama hizo benefits ni kwa ajili ya wengine. Na mimi ningeweza kusema kwamba Mungu atusaidie. I would like to use that. Mungu atusaidie tujitafakari, turudi kwenye misingi. Kwa kama wewe ni kiongozi, rudi kwenye misingi ya wale waliokuweka. Why are you there? Who are you serving? What are your interests? What would you like to see after your time? Na hicho kiwe ndio motivation, lakini sio watanisifia, huyu ananisifia basi naburudika tu kwa sababu fulani ananisifia au kwa sababu fulani amesema mimi hivi, anakusifia. Yaani sawa na mwanamke nyumbani, mume wako anakwambia wewe mzuri kweli mke wangu, yani you are so beautiful, lakini huyo huyo anafanya vitu vingine vya kukuumiza tena, kuharibu ule uzuri wako. Yani doesn't make sense. Kwa hiyo mimi nafikiri lazima turudi, tujitafakari, turudi kwenye misingi. Mimi ni mama, jiamini na umama wako. Mimi ni mke, jiamini na.
Asante, Mungu atusaidie.
Asante sana.
Asante.
Mimi nafikiri kinachoendesha hili jambo ni faida binafsi. Ni faida binafsi. Kila mtu anatazama faida gani atapata, na hilo kwa kweli ndio linalofanya watu wanafanya vitu ambavyo wanavifanya. Mimi natazama sana profile za watu katika social media, na ukitazama utaona kila mtu kuna picha anaweka pale, na huwa najiuliza kwa nini mtu anaweka picha ya namna hii? Ni wazi kuna sababu imemfanya mtu aweke ile picha, na kuna kitu kinamuunganisha yeye na ile picha. Na kila mmoja wetu hapa atazame profile yake pale, ameweka picha gani, na hapo ndio utapima uchawa wako mwenyewe, kwa sababu kuna watu wana babu zao hapa wa miaka mingi, wana picha zao. Kwa nini umweki babu yako pale au mama yako aliyefariki? Watu muhimu kabisa unaweza kuwaweka, lakini mara picha limewekwa mtu mwingine. Kwa nini umeweka picha ile?
Kwa mimi nafikiri watu binafsi wana sababu zao kwa nini wanafanya vitu hivi, na tusitafute mchawi. Sisi wenyewe tuna sababu zetu kwa nini tunafanya mambo haya. Na kwa kweli mimi binafsi sioni kama ni busara sana.
Suluhisho lako?
Suluhisho langu ni kwamba kila mtu atumie akili yake kupima kitu anachokifanya ili ahakikishe kwamba kile anachokifanya kinaingia akilini kwake kwamba ni jambo la maana.
Jamii tunayoenda nayo vizuri sana tujenge utamaduni, na huu utamaduni ujengwe na watu wazima, waanze wao wa kunyoosha maneno. Kama jambo bovu tuseme bovu, kama jambo jema tuseme jema. Tusiyaumbeumbe, tutawapoteza vijana wetu. La kwanza hili nadhani limeeleweka. La pili, katika mjadala mzima kuna taasisi nne kubwa ambazo zinamjenga binadamu. Na mimi ni social scientist. Nimesomea sayansi ya jamii, saikolojia, sosiolojia na masiasa. Taasisi nne, ya kwanza familia. And this is very important kwenye mjadala hapa imeibuka. Familia zetu zina wajibu wa kuhakikisha tunamtengeneza kijana tunayemtaka. Lakini hizi familia zisiwe hizi familia ambazo zinaacha watoto walelewe na mitandao. Mi waziri wa mitandao. We are making a big mistake. Ya pili, dini. Na hapa mmeitaja vizuri. Na mimi nadhani hili jambo, of course dini zenyewe zimevurugwa sana leo. Ukiyasikiliza yanayoendelea huko kwenye dini, inawezekana kukawa na uozo mbovu kuliko huko ambako hakuna dini. Sasa zile the proper dini, tukizungumza dini kwa maana ya dini, mimi na hakika kabisa kwamba watoto wetu wakilelewa kwenye proper dini kama zilivyo, kama vitabu vinavyosema, tunajenga msingi mzuri. Ya tatu, mifumo ya kielimu. Tunawafundisha nini watoto wetu? Nini tunataka wafike huko? Tukiacha hii elimu hizi zinazozungumzwa ili mradi elimu, mimi nadhani we have to be serious on these issues. Na ya nne ni hiyo mliosema ya utamaduni. Mimi nimelelewa kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa, kijana au mdogo ukimsalimia mkubwa, kijana wa kiume lazima uvue kofia. Nimelelewa hivyo na mpaka leo na I do that. Yani naona sio yani haisuu ukimsalimia mtu mzima umevaa kofia. Issues hizo ziko wapi leo? Watoto wetu tumewacha, tunaona ni kama vile ni mambo ya kishamba, lakini nataka kuamini mimi utamaduni ule ungetupeleka mahali salama.
Ningelitamani sana tu sheria ya dini ipitiwe upya, kwa sababu watu wameibuka na kuanza kubadilisha dini na kufanya mtaji, na kwa hiyo wazazi na watoto wanaokwenda kwenye hiyo mitaji wanaambiwa kwamba unapeleka kitambaa unapata gari. Kwa hiyo ule moyo wa kazi unakwisha. Kwa hiyo sio tu malezi ya nyumbani, hata pale malezi ambayo tungeyatarajia kutoka katika vyombo vya dini sasa yanapanganyika. Kwa hiyo ningedhani au watu ambao na samahani nitatumia neno la Kiingereza walio abuse hiyo sheria ya dini ya uhuru wa dini, hiyo tuiangalie tena upya, kwa sababu imekuwa ni zaidi ya tulivyokuwa tunatarajia. Asante sana.
Watu wote wana mamlaka, kuanzia viongozi katika familia, katika ngazi ya kitaifa, wa dini vile vile, na wale caretakers wa traditional culture. Kila mmoja na sisi wote tulioko ndani, turudi tukague nafsi zetu. Nafsi zetu, who are we serving? Nafsi yetu inamserve nani? Tuna maintain fidelity to who? To the Creator, to God Almighty, au unakuwa swayed kiasi kwamba you don't know where your fidelity lies. Lakini ukikagua nafsi yako ukajua kwamba your fidelity should be to one person, the Creator. It's not even a person, but just to the Creator. Na anakutaka ufanye nini wherever you are. We ni kiongozi katika familia, serikalini, popote pale, ni waziri wa habari na utamaduni, whoever you are, hutakosea kwa sababu umekagua nafsi yako and you've maintained your fidelity to the one person that you should.
Asante sana. Asante.
Kwa kweli mimi suluhisho naloliona mimi ni maadili. Na tunapozungumzia vijana, mimi siku zote husema ndio tuwakosoe vijana, lakini tunavuna tulichopanda. Waswahili wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Sasa kwenye maadili, kusema nani afanye nini, mimi navavadua maadili katika vipengele vinne. Kuna moral ethics, maadili ya sema ya kiroho. Hilo na huo ndio msingi kwa kweli unaomjenga mtu wa kutambua kizuri, kibaya, hilo la viongozi wa dini. Kuna swala la work ethics, kupenda kazi, kuthamini kazi, hilo family, jamii, na kweli ndio linamjenga mtu. Alafu kuna professional ethics, kwamba hata kwenye tunapofanya hizo kazi kuna watu wana taaluma, kuna makundi. Sasa kuna kujenga nisemeje, values za ile profession. Na hiyo sizungumzii tu kwamba profession hata kweli wale wasaka nyoka wale, it's also a profession, unafuga nyoka na wana miko yao, wana mambo yao. Na ya mwisho ni social ethics, kwamba namna gani tunaishi kama jamii, kama watu wa pamoja. Sasa nadhani ukienda katika hayo manne na yote ni lazima yatendeke, kwamba kila moja nani anachukua uzito katika kila linalobidi. Labda kifupi sana kwangu mimi. Asante sana.
Asante sana.